Siri tano za maombi yenye nguvu ambayo wengi hawajui. Watu wengi wanaomba, lakini si wote wanaona matokeo. Siyo kwa sababu Mungu hasikii, bali kuna mambo ya msingi ambayo huamua kama maombi yako yatakuwa na nguvu au yatabaki maneno tu. Maombi yenye nguvu si mengi ya maneno, ni ya uelewa, moyo na namna unavyosimama mbele za Mungu. Hizi ndizo siri tano ambazo hubadilisha maombi yako kutoka kawaida kwenda yenye matokeo. Moja, omba kwa moyo halisi, siyo maneno tu. Maombi yenye nguvu hutoka ndani ya moyo, si mdomoni tu. Kuna tofauti kati ya kuongea na Mungu na kumwambia Mungu kilicho ndani yako. Mungu huangalia moyo, si maneno mengi. Biblia, Yeremia 29:13. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Ukianza kuomba kwa ukweli wa ndani, ndipo maombi yanapopata uzito wa kiroho. Mbili, kuwa na imani unapoomba. Maombi bila imani yanakuwa dhaifu. Lazima uamini kuwa Mungu anakusikia na ataenda kufanya. Imani ndiyo inafanya maombi yawe na nguvu ya kuvuta majibu. Biblia, Marko 11:24. Yote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Bila imani, hata maombi marefu hayawezi kuleta matokeo. Tatu, samehe kabla ya kuomba. Moyo wenye uchungu au chuki hupunguza nguvu ya maombi. Unaposhikilia mtu moyoni, unajizuia mwenyewe kupokea. Biblia, Marko 11:25. Mkisimama kusali, sameheni. Maombi yenye nguvu huanzia kwenye moyo ulio huru. Nne, omba kwa msimamo, usikate tamaa haraka. Maombi yenye nguvu si ya siku moja tu. Kuna maombi yanahitaji kusimama nayo mpaka uone mabadiliko. Biblia, Luka 18:1. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Uvumilivu katika maombi huleta matokeo makubwa. Tano, tumia neno la Mungu ndani ya maombi yako. Maombi yenye nguvu hujengwa juu ya neno la Mungu. Unapoombea jambo ukitumia maandiko, unaweka msingi wa nguvu ndani ya maombi yako. Biblia, Isaia 55:11. Neno langu halitarudi bure. Unapounganisha maombi na neno, unazungumza kile Mungu tayari amesema. Hizi ndizo siri zinazobadilisha maombi. Maombi yenye nguvu si kelele, ni uhusiano, imani na uelewa. Ukianza kutumia hizi siri, utaanza kuona mabadiliko halisi katika maisha yako. Maombi. Ee Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Nifundishe kuomba kwa njia sahihi. Nipe moyo wa kweli, imani isiyotikisika na uvumilivu katika maombi. Niondolee kila kitu kinachozuia maombi yangu yasijibiwe. Nisaidie kutumia neno lako kwa ujasiri na kunisimamisha katika kweli yako. Kuanzia leo, maombi yangu yawe na nguvu na yazae matokeo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ukielewa hizi siri, maombi yako hayatabaki yale yale tena.